Ya jezi ya Simba ningevaa. Na of course kama ninunue.
Eh?
Nainunua jezi ya Simba na ya nakwambia nanunua jezi ya Simba naiweka ndani tu naitundika kwenye anga naiangalia kila siku.
Ah, master. Zote tatu.
Zote tatu nazinunua.
Acha masiala master.
Mimi nakwambia ukweli jezi zote za mnyama tatu mimi.
Unanunua jezi za mnyama. Umezipenda zaidi ya
Jezi ni kali, yani jezi hazina mfano, jezi ni kali na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
jezi za mnyama Simba, jezi zenye quality wa juu, ukiangalia nyeupe, ukiangalia nyekundu, ukiangalia za blue, Jeruti kaua bwana. Tazamaji jezi za mnyama.
Ya of course mimi nitegemea kitu kama hicho kwa sababu hata hii jezi ambayo imeisha ile walikuwa wanatumia Simba msimu huu ni miongoni mwa jezi kali sana ambazo ni jezi bora kwa nchi za Afrika huko. Hakuna jezi kama hii ya Simba. Kwa hiyo nilitarajia kitu kama hicho kwamba jezi pia ikitoka hii mpya itakuwa nzuri kama ile ya mwaka jana. Kama hivyo ulivyoona mwenyewe jezi kali, jezi ambayo inavutia, jezi unaweza ukaenda kuolea sehemu yani.
Ah, master.
Ya of course nakwambia unaweza ukaenda kuolea kabisa sehemu ukweni unaenda.
Jezi hizi jezi mpya za Simba zilizotoka leo.
Of course hizo imetoka leo hizi napewa kabisa binti yani kwamba bwana tunakuozesha kwa jezi. Jezi ni kali mno.
Wewe unasemaje ukiangalia
Iangalie jezi anacheza nyumbani hii ya kuchezea nyumbani hii ya home hii. Jezi nyekundu namna ilivyonyoka, namna ilivyokuwa kali yani. Oya uje Ruti bwana, huyu jamaa huyo kiukweli kabisa anatakiwa achungwe kwa wivu mkubwa sana yani. Ya kwa sababu anawapa vitu vizuri Simba, anawapa vitu ambavyo vinastahili na anatofautisha kati ya timu kubwa na timu zingine ndogo kwa sababu kiangalia namna ambavyo jezi alivyoitoa na namna ambavyo ahadi anazoahidi ni mtu fulani hivi yani la ni wa kuchungwa sana asije akafitinisha watu.
jezi za blue, nyekundu tatu. Kuna ipi ambayo umependa zaidi?
Mimi nimependa sana jezi nyekundu ya home. Unajua jezi nyekundu ya home mara nyingi sana rangi nyekundu bwana kiukweli huwa inavutia sana. Rangi nyekundu ni rangi ya upendo, rangi nyekundu ni rangi ambayo hata Simba akivaa jezi nyekundu ile akiwa pale kwa Mkapa unaona kabisa yes, huyu hapa ndio Simba mwenyewe yani, umeelewa? Kwa hiyo jezi nyekundu ni kali mno mno. Sijasema kwamba nyeupe na blue ni mbaya, lakini jezi nyekundu ni the best, unaelewa? Kwa hiyo jezi zao zote nzuri, huwezi kulinganisha na jezi za timu nyingine hapa kwetu.
Na msimu wa pili huu wa kwanza na huu ndo wa pili sasa, ina maana Jeruti ameshindikana.
Yote kashindikana, hakuna anayemkaribia kwa ubunifu wa jezi, kashindikana. Yaani swala la kutengeneza Italy dia dola tayari hapo ushajua kabisa hao jamaa wanaishi kimbele mbele zaidi. Wameshavuka kwenye nchi za Afrika kwa sababu ndio maana hata jezi zao unavyoziangalia zinakuwa na muonekano mzuri, muonekano wa Ulaya, na kitu ambacho kinavutia zaidi jezi zao ni kwamba zinakuwa ni zinapendeza na zinavutia kuvaliwa popote bila mtu kujaji kwamba mbona kavaa jezi na nini. Na jezi ni nzuri kiufupi.
Na jezi imeenda kuzinduliwa Ngorongoro kwa wanyama wenyewe.
Ya of course ndio kitu ambacho kimetufanya hata wana Yanga tuige, tumeenda kuzinduliwa Katoro na nini kwa sababu tukaona kabisa hao jamaa wakizindua jezi yao hapa Ngorongoro sisi tutakuwa tumepigwa sana. Kwa sisi pia tukaamua tuige, tukazindue wapi? Tukazindue huko Katoro ili maji tufanane na Simba. Kumbe Simba wao walikuwa na maana yao na walikuwa na malengo yao. Yaani huwezi kuzindua mkoani afu ukatoa kitu kibovu, unaelewa? Kama unavyoona hapa Simba jezi kali, walikuwa na haki ya kwenda kuzindulia kule mkoani nanili, jezi inavutia na itavalika popote. Na naamini watu wa Simba watanunua jezi kwa bei kubwa sana, tofauti na ile 45,000.
Unatamani kuvaa jezi ya mnyama hii?
Ya of course ingekuwa sio masuala ya tiketi zetu za kichaa za kinini za kitimu hii. Yes, jezi ya Simba ningevaa. Na of course kama ninunue.
Eh?
Nainunua jezi ya Simba na yeah, nakwambia nanunua jezi ya Simba naiweka ndani tu naitundika kwenye anga naiangalia kila siku.
Ah, master. Zote tatu.
Zote tatu nazinunua.
Acha masiala master.
Mimi nakwambia ukweli jezi zote za mnyama tatu mimi.
Unanunua jezi za mnyama. Umezipenda zaidi ya
Jezi ni kali, yani jezi hazina mfano, jezi ni kali nazinunua zote tatu, naenda kutundika ndani ndio naziangalia.
Ah?
Yeah, of course.
Jezi zako lakini unaona kama labda anaweza kupiga comeback.
Hamna, tutavaa tu lakini jezi ya Simba ni kali zaidi.
Lakini uone kama anaweza mkapiga comeback.
Hapana, bado. Yaani kufikia ubora wa jezi ya Simba sio rahisi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hapana, mtu ambaye anaweza akamfikia labda kwa ubora kidogo labda nchi za Ulaya huko maybe Madrid, Barcelona, Manchester, wanaweza wakatoa jezi kali kama ya Simba, lakini si timu yetu ya Yanga, si Azam, si na nini, bado. Jamaa ana akili ya mbele sana na ndio maana nikwambia mwanzo huyu jamaa anatakiwa achungwe kwa wivu mkubwa sana kwa sababu anafanya kitu kizuri ambacho watu wengi wanatamani kuwa nacho lakini wanashindwa.
1.9 kumshusha Peter Shalulile. Wanasema issue kwenye fedha, Yanga kutoa fedha kumleta mchezaji mzuri sio shida kwao.
Hasa mimi kwa Peter Shalulile bado siwezi kuthibitisha kwa asilimia 100 kama kweli ametoa hiyo fedha au ipo tu kisiasa, unaelewa? Kwa sababu Peter mwenyewe kwanza haja confirm kama amejiunga na klabu yetu ya Yanga. Unaelewa? Hata ukiangalia kwenye official page ya Peter Shalulile hakuna taarifa yoyote ya yeye kujiunga na klabu yetu. Hata pia taarifa ya klabu yetu pia bado ina Tata, kwa sababu yani wachezaji wote ambao wametambulishwa msimu huu kwenye timu yetu, either wao wachezaji wa ndani au wachezaji wa nje, wote walikuwa wametambulishwa rasmi kwa kuvaa nini, jezi ya klabu, Wote wako pale uwanjani wa Avic Town.
Wote wapo pia. Lakini
Lakini nani huyu Peter Shalulile bado hajaja Tanzania na hana hizo dalili za kuja na hajavaa jezi kabisa ya nini.
Hii ndio inakupa mashaka.
Hii ndio inanipa mashaka kwa sababu huwezi kumtambulisha mchezaji mkubwa wa kimataifa kama Shalulile alafu asivae jezi. Leo kuvaa tu jezi tayari ni brand tosha, unatangaza biashara na unatangaza timu yako kimataifa. Kwa sababu huyo nani Shalulile anafuatiliwa sehemu nyingi tofauti kama kwao Namibia, South Africa anafahamika sana, Tanzania, Kenya, karibia Afrika yote wanamjua. Kwa hiyo siwezi kuamini hili swala kwa 100% kwamba tayari ashasaini kwenye klabu yetu pasipokuwa na evidence hizo za kumuona.
Sababu mpaka hivi sasa tunavyoongea hajatua.
Hajatua bado, hayupo Avic Town na kule mazoezi yameanza. Wiki ijayo mechi kule kubwa, mechi ya sisi na Simba. Mechi ni kubwa, mechi ya kiushindani, mechi ambayo inahitaji uamuzi, yani wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Unaelewa? Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi bado hatuna mchezaji yule ambaye anasema tumemsajili, yupo kwao Namibia, sio kwa South Africa, I don't know, lakini ninachojua mimi mpaka sasa hivi ni 50-50. Inawezekana ni siasa tu za uchaguzi maybe, au labda wameamua kuja tu kumleta kwenye siku ya uzinduzi wa wiki ya wananchi ili waweze kuuza jezi vizuri, au labda kuna vitu vingine hamasa na kuja kuongeza, lakini kwenye kusajili hajacheza kwenye klabu yetu bado sina uthibitisho kwa 100%.
Simba wana pressure na timu yao, wanasema wamecheza mechi mbili kule, timu yao ni kama hawaielewi elewi hivi. Wewe unawaambiaje?
Hamna mwenye pressure na timu yao. Kama mtu ana pressure na timu yake, huyo sio Simba. Wana Simba wote timu yao wanaijua. Na wana Simba wote wapo katika kwenye pre-season wanaita wenyewe. Kwa hiyo wapo kule kwa ajili ya kufanya pre-season ili kuweza kuangalia kikosi gani ambacho kitacheza vizuri kwenye msimu huu, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji wengi sana, hata mwalimu ukiangalia anavyochezesha kile kikosi, wachezaji wengi wanabadilishwa namba, wanafanya rotation kwamba Shomari Kapombe anaweza akampanga katikati, unaweza kumwangalia kwenye mechi hiyo hiyo kuna yule Morris namba 10, Chama namba 10 anakuwepo, yule Luemba namba 10 anakuwepo. Wachezaji karibia 4 mpaka 3 wote wanacheza namba moja, lakini kwenye game hiyo anakuwepo kwenye, wanaangalia namna ambavyo wakubadilisha namba na kufanya rotation. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba TS Simba wanacheza vile kwamba amezidiwa labda na nini, hapana. Wanafanya rotation, ni kama mechi za kimazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu husika. So mtu ambaye anazungumza kwamba Simba hawapo vizuri au labda wana pressure, huyu hajui mpira.
Wewe ulivyoiangalia mechi mbili, umeiona ni Simba namna gani? Imekupa taswira gani Simba Sports Club?
Mimi sijaona tofauti na Simba ambayo imepita. La, kwa sababu sijaona mechi ya kiushindani ile kwamba Simba yes hapa mechi hiyo naitaka. Maybe kwenye mechi yao ya Ngao ya Jamii au mechi ya Simba Day watakavyocheza ndio nitajua kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wataanza msimu huu na nitaangalia ukali wao na namna wanavyocheza. Lakini zile mechi mbili, mechi za kucheza na Mogadishu sijui Jamusi, ni vitimu vidogo ambavyo hata mwalimu wa Simba jezi inavutia na itavalika popote. Na naamini watu wa Simba watanunua jezi kwa bei kubwa sana tofauti na ile 45,000.
Unatamani kuvaa jezi ya mnyama hii?
Yeah, of course ingekuwa sio masuala ya tiketi zetu za kichaza za kinini za kitimu hii. Yes, jezi ya Simba ningevaa. Na of course kama ninunue. Nainunua jezi ya Simba.
Master.
Yeah, nakwambia nanunua jezi ya Simba naiweka ndani tu naitundika kwenye anga naiangalia kila siku.
Zote tatu.
Zote tatu nazinunua.
Masiala.
Mimi nakwambia ukweli jezi Zote za mnyama tatu.
Unanunua jezi za mnyama. Umezipenda zaidi?
Jezi ni kali, yani jezi hazina mfano, jezi ni kali nazinunua zote tatu, naenda kutundika ndani ndio naziangalia. Yeah, of course.
Jezi zako lakini unaona kama
Hamna, tutavaa tu lakini jezi ya Simba ni kali zaidi.
Lakini uone kama unaweza mkapiga kama.
Hapana, bado. Yani kufikia ubora wa jezi ya Simba sio rahisi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hapana, mtu ambaye anaweza akamfikia labda kwa ubora kidogo labda nchi za Ulaya huko maybe Madrid, Barcelona, Manchester, wanaweza wakatoa jezi kali kama ya Simba, lakini si timu yetu ya Yanga, si Azam, si na nini, bado. Jamaa ana akili ya mbele sana na ndio maana nikwambia mwanzo huyu jamaa anatakiwa achungwe kwa wivu mkubwa sana kwa sababu anafanya kitu kizuri ambacho watu wengi wanatamani kuwa nacho lakini wanashindwa.
Master, shukrani.
Asante sana.